2278 Qur'ani
2278 Qur'ani inasema ipiganieni.
inasemaje?
Wacha nifike mwalimu. 22 2278 nimefika mwalimu.
2278.
Inasema mwalimu wangu, napiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
kama inavyostahili kupiganiwa.
kama inavyostahiki kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yeye Mwenyezi Mungu. Kumbe Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi Waislamu tuwe umma ulio bora.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Teremka.
Nayo ni dini hii
Sasa tunaambiwa naye dini hii ya Uislamu.
ni mila ya baba yenu Ibrahimu,
Kumbe mila ya baba yetu Ibrahimu ni dini gani mwalimu?
ni Uislamu.
Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Teremka.
Yeye Mwenyezi Mungu
Sasa Mwenyezi Mungu,
alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
kumbe katika vitabu vya zamani, yani kabla haijashuka Qur'ani, sisi Waislamu tuliitwa kwamba Waislamu katika vitabu vya zamani. Ehe.
Inaendelea kusema, na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo,
Twende. Na hii Qur'ani tumeitwa kwamba sisi ni Waislamu. Maliza.
ili awe mtume shahidi juu yenu na nyinyi muwe shahidi juu ya watu wote.
Ehe. Sasa huyu ni Ibrahimu. Tunaambiwa Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani ya Uislamu, na huyo Ibrahimu kutokana na yeye tumeitwa Waislamu tangu zamani katika vitabu vilivyotangulia. Sasa vitabu vilivyotangulia mwalimu, ni vitabu gani?
Taurati, Zaburi na Injili.
Na kitabu gani? Sasa twende katika Taurati tumtafute huyu Ibrahimu. Kweli kutokana na Ibrahimu sisi tuliitwa Waislamu ama ilikuwaje? Nichukulie Biblia ya Mwafrika. Kuna Biblia ya Mwafrika hapo, ngozi nyeusi, ina vitabu 73. Nisaidie ukurasa wa 46.
Nimefika mwalimu.
Hiyo ni Biblia yetu ya Waafrika yani, wa 46.
Ukurasa wa 46. Inasema mwalimu, nimefika 40 46.
Inasemaje? 46.
Aya, nimefika mwalimu, inasema hata hivyo Mungu atambariki Ismaili.
Anasoma. Hata hivyo alifanya nini? Kumbe Mungu atambariki nani?
Ismaili
Na Ismaili alikuwa mtoto wa nani?
wa Ibrahimu,
Kumbe kutokana na Ibrahimu sisi tumeitwa kina nani?
umeitwa barikiwa, ndio.
Waislamu, si kweli? Anateremka katika Ismaili.
Na tukamfanya babu wa mataifa kubwa.
Tukamfanya Ibrahimu pamoja na Ismaili kuwa ni babu wa taifa kubwa.
Inasema hiyo ndiyo sababu.
Hiyo ndiyo Sababu gani?
Uislamu Uislamu unamheshimu Ibrahimu.
Unafanyaje? Unafanyaje? Unasoma kitabu gani?
Biblia mwalimu.
Kumbe Biblia inasema Waislamu wanamheshimu nani?
Ibrahimu.
Kumbe tangu zamani wakati wa Ibrahimu kulikuwepo dini gani?
Uislamu.
Sasa kukaja katika makundi mawili tena, wakamng'ang'ania sana Ibrahimu. Wakristo wakasema Ibrahimu alikuwa ni Mkristo, Wayahudi wakasema Ibrahimu alikuwa Myahudi. Hawa wote wakategemea msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza hawa katika maneno yao wakamng'ang'ania Ibrahimu, mwishowe Mungu akasema nini? Nisaidie Qur'ani 2:140 msomaji.
2:140 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Inasema
140
140 240.
Inasemaje? 140.
Yes, ninasema mwalimu, wacha nikamate.
Inasemaje?
Na mnasema
Na
nyinyi Mayahudi
mnasema nyinyi Mayahudi na nyinyi Wakristo mnasema
na Wakristo wa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake walikuwa Mayahudi kama nyinyi au Wakristo kama nyinyi.
walikuwa kina nani na nini? Kumbe Wakristo na Mayahudi wanamng'ang'ania nani?
Ibrahimu.
Sasa baada ya Wakristo kuambia Wayahudi kwamba nyinyi Wayahudi mnajua Ibrahimu alikuwa Mkristo, na Wayahudi wakaleta maneno wakawaambia nyinyi hamjui chochote, Ibrahimu alikuwa ni Myahudi. Mungu anasema nini?
Inasema, sema, je, nyinyi mnajua zaidi au Mwenyezi Mungu anajua?
Sema, nyinyi Mayahudi na Wakristo hamjui zaidi ya Mwenyezi Mungu. Anayejua Ibrahimu vizuri ni Mwenyezi Mungu.
Nani dhalimu mkubwa kuliko yule afichaye ushahidi ulio nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu?
Sasa Mwenyezi Mungu ndiye anamjua Ibrahimu. Mayahudi na Wakristo wanamng'ang'ania Ibrahimu kwamba Ibrahimu alikuwa Mkristo. Wale wengine wanasema Ibrahimu alikuwa Myahudi. Sasa Mungu anawaambia nyinyi hamjui lolote isipokuwa anayejua maisha ya Ibrahimu. Na kweli anayemjua Ibrahimu vizuri ni Mwenyezi Mungu. 21:51 Qur'an.
21 21:51 Qur'ani inasema 20 21:51 inasema, hakika hakika tulimpa Ibrahimu uongofu wake zamani,
51 Qur'an. Inasemaje? 21:51. 51. Inasemaje? Hakika Mungu alimpa Ibrahimu uongofu zamani.
na tulikuwa tukimjua vizuri.
Kumbe aliyemjua vizuri Ibrahimu ni nani?
Ni Mungu.
Sasa Mungu atuambie huyu Ibrahimu alikuwa Mkristo au alikuwa Myahudi kama wanavyong'ang'ania Ibrahimu Wayahudi na Wakristo. Si ni kweli mwalimu?
Ndiyo
Haya, nisaidie 3:67 Qur'an. Inasemaje?
inasema mwalimu, 67 inasema 3:67, Ibrahimu hakuwa Myahudi
Inasemaje? Inasemaje? Mungu anakataa wanaosema Ibrahimu alikuwa Myahudi. Mungu anasema hakuwa Myahudi.
wala hakuwa Mkristo,
Wale wanaosema Ibrahimu alikuwa Mkristo, Mungu anakataa Ibrahimu hakuwa Mkristo.
lakini alikuwa mwongovu mtii,
Ibrahimu alikuwa muongovu tena mtii, hakuwa nani?
wala hakuwa katika washirikina.
Ukiangalia katika historia, baba yake Ibrahimu Tera katika Biblia na Azari katika Qur'ani ndiye aliyekuwa mwalimu wa kuyachonga masanamu waliokuwa wanayaabudu wana wa Babeli. Lakini Ibrahimu aliposhurutishwa na baba yake kuyaabudu ile ibada za kisanamu, Ibrahimu hakutii baba yake, bali alimtii Mwenyezi Mungu, akawa miongoni mwa waongofu. Sasa Mungu anakataa Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Ibrahimu hakuwa Mkristo. Swali linabakia, Ibrahimu alikuwa dini gani? Saidia 6:79 Qur'an.
6:79 Al-Karim inasema 6 inasema mwalimu, inasema 79, mimi Ibrahimu nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
Inasemaje? 79 Qur'an. Inasemaje? Mimi Ibrahimu nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi, hali ya kuwa mimi
hali ya kuwa nimeacha dini za upotovu,
Ibrahimu ameacha dini za upotovu za kuabudu masanamu.
nami na mimi ni Muislamu.
Ni nani? Ni nani? Kumbe Ibrahimu dini gani?
Muislamu.
Na kutokana na Ibrahimu ndio Waislamu wanasherehekea sherehe inayoitwa Idul Udhiya, Idi ya kuchinja. Tutakuja kuangalia ndani ya Biblia hiyo ilikuwa kuwaje. Yaani kutokana na kizazi cha Ibrahimu, Mungu alipomwambia Ibrahimu, mtoe mwanao wa pekee ukamtoe kafara, kisha Mwenyezi Mungu akamkomboa yule mtoto kwa mwana kondoo. Ikawa sisi sasa badala ya kuwachinja wazaliwa wetu wa kwanza katika wana wetu, ikawa tuwachinje wazaliwa katika wanyama. Sasa huyu Ibrahimu kipindi hicho, wakati Mwenyezi Mungu anamwambia mchukue mwanao wa pekee ukamtoe kafara, Isaka duniani hayupo, hata ijulikane atachukuliwa mimba lini. Kuna Ishmaeli peke yake duniani na baba yake Ibrahimu na Hajari na Sarai. Sasa Ibrahimu tunaambiwa alikuwa ni Muislamu. Sasa baada ya tukio la kuchinja, ndio baadaye sasa Mungu akambashiria kuzaa Isaka. Rudi 42:13 Qur'ani.
Inasema aliyomuhusia Musa.
Inasemaje? Kumbe sheria hiyo walimuhusia na nani tena?
Musa
Huyu Musa alikuwa dini gani? Si kweli?
ndio.
Nisaidie 10:84 Qur'ani.
10:84 10
Inasemaje?
84 Qur'ani inasemaje?
Inasema mwalimu, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Musa akasema nini? Enyi watu wangu, ikiwa nyinyi watu wangu mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye
basi mtegemeeni yeye.
kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli.
Ni kina nani? Kumbe wakati wa Musa alikuwa anafundisha dini gani?
Uislamu
Huyu Musa ibada yake tumefundishwa kidogo. Namna ya ibada ya Musa ndio ibada ambayo wanafanya Waislamu. Na hiyo ibada Musa alikuwa anafanya wapi? Si ni kweli mwalimu?
Ndiyo.
Hiyo ibada Musa alikuwa anaifanya wapi? Kwa sababu dini ya kweli inaendana na matendo ya kweli waliofanya manabii. Wewe ambaye utafanya kitendo chochote katika imani na kitendo hicho hachafundisha mtume yeyote wa Mungu, basi hivyo vitendo ni vya wanadamu, utalipwa na wanadamu, sio Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Musa ibada yake alikuwa anafanya wapi? Nisaidie kitabu kinaitwa Matendo 15:21.
15:21 mwalimu inasema, Matendo 21 inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa na watu wahubirio mambo yake
Inasemaje? 15:21. Kwa maana tangu zamani Musa ana watu wanaohubiri mambo yake, yaani miji yote Musa alikuwa na watu wanaotembea na kuhubiri mambo yake.
katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Wapi? Wapi? Kumbe mambo ya Musa yalikuwa yanafundishwa wapi?
Siku ya Sabato katika masinagogi.
Wapi? Sasa huyu Musa mambo yake alikuwa yanafundishwa katika masinagogi, bimaana mengi, miji yote kulikuwa kunafundishwa mambo ya Musa katika masinagogi. Waandishi wa Biblia, hili neno sinagogi sio neno la Kiswahili wala Kiingereza. Ndio maana ukienda katika Kimombo utapata limeandikwa synagogue. Ukirudi katika Kiswahili utapata ni sinagogi, bimaana linakosa mantiki katika Kiingereza na vile vile katika Kiswahili. Sasa ina maana neno hili sio la Kiswahili wala Kiingereza, bimaana ni neno la Kilatini. Sasa wale walioandika Biblia wanatuambia sinagogi maana yake nini? Nisaidie ukurasa wa 1229 nyuma ya Biblia inasema
Inasema sinagogi, sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi,
sinagogi ni nini? Kumbe sinagogi maana yake nini?
msikiti wa Wayahudi.
Wakina nani? Sinagogi ni msikiti. Musa mambo yake yalikuwa yanafundishika msikitini. Ndio kule msikitini hakuimba, alifanya ibada kama wanavyofanya Waislamu. Sasa kama unampenda Musa, na Musa ndio aliyopewa sheria ya Mungu, namna ya kufanya ibada na makatazo mengi katika ulimwengu yamezungumzwa katika kitabu cha Musa, bimaana Taurati ambayo ni sheria. Sasa wewe kama utayasi maneno ya Mungu ukaenda kinyume na mitume na manabii, basi wewe utaangamia ulimwenguni, na tena unapoenda kwa Mwenyezi Mungu bimaana unapata hasara. Sasa huyu Musa ibada yake alikuwa anaifanya msikitini. Sasa leo tuangalie angalau vitendo viwili au vitatu vinavyohusiana na utaratibu wa manabii wa zamani, na hivyo vitendo wanavifanya Waislamu. Kuna vitendo ambavyo wanavifanya Waislamu vinavyoambatana barabara na vile vitendo ambavyo walikuwa wanavifanya manabii wa zamani, kwa sababu dini ya kweli inaendana na matendo ya kweli kutoka katika vitabu. Msomaji, nisaidie Qur'ani 2:183.
Qur'ani 2:183 Al-Karim inasema
183 inasemaje? 183
2:183.
inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu, inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Twende.
Enyi mliamini, mmelazimishiwa kufunga saumu
Enyi mlioamini, kumbe funga Ambayo Mwenyezi Mungu amelazimisha watu wafunge inaitwaje?
Saumu.
Watu wamelazimishwa kufunga funga inayoitwaje?
Saumu.
Maliza andiko.
Inasema walivyolazimishiwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kutengenekewa.
Kama mfanye nini? Ili mpate kufaulu, si kweli?
Kufaulu. Ndio.
Kwa hivyo watu wa zamani Mungu aliwalazimisha kufunga funga inayoitwaje?
Saumu.
Wanaofunga saumu ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Sasa twende kule zamani tuangalie watu walilazimishwa kufunga funga gani. Si kweli mwalimu?
Ndio.
Nisaidie kitabu kinaitwa Isaya 58:5.
Inasema mwalimu, inasema je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Inasemaje? Je, kufunga namna hii? Kumbe funga ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua zamani inaitwaje?
Saumu.
Na wanaofunga funga ya saumu ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Hii Biblia ukifungua utafute kitu inaitwa Kwaresma, hata ukimulika na tochi huwezi pata. Bimaana watu wanafanya mambo yao. Funga ambayo imezungumziwa katika maandiko inaitwa funga ya saumu. Ndio maana ukiona imefika mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, Waislamu wote wanafunga. Sasa katika kufunga utapata sasa Waislamu wanahama majumba yao, wanaingia katika majumba ya ibada. Wakati huo unapata misikiti imejaa, bimaana ibada, nyoyo za Waislamu zimezidiwa imani, wote wanaishi misikitini. Biblia inatuambia nini? Nisaidie kitabu kinaitwa Yoeli. Yoeli 3:14.
3 3:14 Inasemaje?
14 Yoeli. Yoeli inasemaje?
3:14.
Hiyo hiyo.
Makutano makuu.
1:14 Yoeli mwalimu.
1
14 Yoeli.
1:14.
Inasemaje?
Tazama, tazama, takazeni, takazeni saumu.
Tazama, takaseni, Sasa Mungu baada ya kuwa katika funga tunaambiwa tutakase, yani tujiepushe na mambo mabaya. Ndio maana kipindi hicho Waislamu wanajitenga na mambo mabaya, wanaendana na mambo yanayohusiana na ibada tu. Tunaambiwa jitakaseni, takaseni saumu, jitakaseni saumu,
Takazeni saumu, iteni kusanyiko la dini,
Sasa tuite kusanyiko ya dini, wazee,
wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi,
wakusanye wenyeji wote wa nchi,
waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu
waende katika nyumba ya Mwenyezi Mungu
na kumulilia,
na kumuomba Mwenyezi Mungu.
Naam.
Maana wanadamu wanapokuwa katika funga, sasa wanadamu tunaambiwa tuwaite. Ndio maana wakati huo nyoyo za Waislamu zinakuwa na utu, yaani wanakuwa wanawalingania wenzao kwenda katika majumba ya ibada kufanya ibada ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya funga ya saumu kuna sherehe inafuata. Yaani baada ya kufunga kuna furaha ambayo inakuja, yaani kuna sherehe inakuja baada ya kufunga. Yaani hii hata bila kuitaja, Muislamu na asiyekuwa Muislamu anajua Waislamu kwa mwaka wana sikukuu mbili tu katika maandiko na wanajua inaitwaje. Si kweli mwalimu?
Ndio.
Kwa sababu ya faida wacha tuisome, si kweli?
Ndio.
Tusaidie Kumbukumbu la Taurati 16:14.
Inasema Kumbukumbu Kumbukumbu la Taurati
Inasemaje? La Taurati 16:14. 16:14.
16:14.
Baada ya mfungo wa saumu sasa kuna sherehe inafuata.
Kumbukumbu la Taurati
16:14.
Hii 16:14, mwalimu, Kumbukumbu la Taurati.
Inasemaje?
Wacha nifike mwalimu.
Inasemaje mwalimu wangu?
16 14.
14.
Inasema mwalimu, Hii 16:14 inasema mwalimu, utafurahi katika siku ya Idi yako.
Inasemaje? Sasa Mungu anakuambia sasa, baada ya kufunga sasa wewe utafurahi katika Idi yako. Bimaana wanadamu, sherehe ambayo imetajwa na ndiyo sherehe peke yake ambayo ukifungua Biblia toka Mwanzo sura ya kwanza mpaka Ufunuo mwisho Sura 22 ndiyo sherehe peke yake ambayo imetajwa kwamba ni sherehe, nawe utafurahi katika Idi yako. Ni maana sikukuu ambayo Mwenyezi Mungu anatambua ndani ya Biblia inaitwa siku ya Idi, lakini wanadamu wameacha sikukuu ambayo imetajwa, wamefakamia sikukuu ambayo haina ukweli katika maandiko. Krismasi ukitafuta na tochi katika Biblia huwezi pata. Huwezi pata neno Krismasi ndani ya Biblia, hakuna. Lakini wanadamu tumeacha sikukuu ambayo Mwenyezi Mungu amependelea, tumefuata sikukuu zilizotengenezwa na watu. Krismasi imetengenezwa na mtu, sio sikukuu ya Mungu. Saidia Hosea 9:5 mwalimu.
Inasema
Inasemaje?
mtafanya nini katika sikukuu ya makutano wa Idi
Mtafanya nini sasa itakapofika siku ya Idi?
na katika siku ya karamu ya Bwana
Kumbe siku ya Idi ni siku ya karamu ya nani?
ya Mungu?
Karamu bi maana sherehe, ni siku ya watu kujifurahisha. Lakini tumeacha sikukuu ambayo imetajwa katika maandiko, tumefuata sikukuu ambazo zimetengenezwa na watu. Sasa huyu ni Musa. Tunajaribu kuangalia matendo ambayo yanahusiana na imani au dini ya kweli. Ukitembea misikiti yote utaipata misikiti, kila msikiti umeangalia sehemu moja. Unapata misikiti yote imeangalia sehemu moja. Yaani Waislamu wanapoabudu wanaangalia sehemu moja, wanatafuta kitu kinachoitwa kibla, bi maana sehemu iliyojengwa ile nyumba tukufu kwa ajili ya ibada, watu kwenda kuizuru. 3:99 mwalimu. Qur'an 96 Qur'an. 96 Qur'an.
3:99 inasema 3:99 inasema mwalimu, acha nikamate nisikie inasemaje.
99 inasemaje?
Haya, nimepata mwalimu. Inasema sema, enyi mliopewa kitabu.
Inasema sema 3:96 96
Inasema kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu
inasemaje? Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu
kufanya ibada ni ile iliyoko Maka.
inaitwaje? Kumbe nyumba ya kwanza kwa ajili ya watu kufanya ibada iliyowekwa ulimwenguni iko wapi?
Maka yenye baraka na uongofu kwa ajili ya ulimwengu wote.
Inaitwaje? Ya nini? Sasa hiyo sehemu ndio Mwenyezi Mungu akaamuru sasa, kwa sababu ndio katikati ya ulimwengu. Ukisoma 47 42:7 Qur'an utapata kwamba hiyo Maka, hiyo Al-Kaaba iko katikati ya ulimwengu, iko katikati ya dunia nzima. Sasa ikawa tunapofanya ibada tuelekeze nyuso zetu kule. Saidia Kumbukumbu la Taurati 12:5 mwalimu.
Inasema lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Inasemaje? Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu zote
katika kabila zenu zote
apaweke jina lake,
apaweke jina lake,
maana ni makao yake.
kwa sababu ni makao yake.
Elekezeni nyuso zenu hapo, elekezeni nyuso zenu hapo,
Ati nini? Kumbe tukifanya ibada kuna sehemu Mungu kachagua ili tufanyeje?
tuelekeze nyuso zetu,
Kumbe ndio sababu misikiti yote ya sehemu moja. Nawe ufanyeje?
nawe uende huko.
Tena inatakiwa inapofika Idul Udhiya, yani ile Idul Haji, uende ukahiji. Ndio Isaya 2:2 inasemaje mwalimu?
Isaya 2:2 inasema, wacha nikamate mwalimu Isaya.
2:2 inasemaje?
Isaya 2:2 inasema mwalimu, kitabu ni cha Isaya 2:2 inasema, na itakuwa katika siku za mwisho,
Inasemaje mwalimu wangu? 2:2 inasemaje? Itakuwa katika zama hizi za mwisho,
Milima ya nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao watainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote, mataifa yote watauendea makundi makundi,
Maliza. Twende. Watafanya nini? Watafanya nini? Kwa nini? Kumbe watu wote watakwenda kule nini? Kwa nini?
makundi makundi.
Kwa makundi. Ndio maana unaona Waislamu dunia nzima ikifika mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu wanaenda kule, bi maana wanaenda kuhiji. Hata Paulo alienda, Paulo alienda, si ni kweli mwalimu?
Ndiyo.
Matendo ngapi? 10
Ni kitabu cha Galatia 1:17.
Galatia 17 ngapi? 1:17. Hata Paulo kule alienda.
Wacha nikamate mwalimu. Kitabu ni cha Wagala, Wagala 1:17 inasema mwalimu, hii 1:17 kitabu ni cha Wagalatia inasema mwalimu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu
1:17 inasemaje? Inasemaje? Wala Paulo anasema hakupanda kwenda kule Yerusalemu
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu,
kwa hao waliokuwa mitume kabla yake, bali
bali nilikwenda zangu Arabuni.
kumbe Paulo alienda zake wapi?
Arabuni
Na kule Arabuni ndio tumeambiwa watu wanakwenda makundi.
kwa makundi.
Sasa kule alienda kufanya nini? Hakuna ziara kule, hakuna wanasema tourist attraction.
Swali ndio. Hakuna kutua huko.
Kule unaenda kuzuru nyumba tukufu ya Alkaaba. Sasa mwalimu, nafikiria na hiyo aya nimeifafanua. Hapo kuna mtume amebaki.
Naam. Ni Yesu.
Huyu Yesu. Huyu Yesu ndio sasa shida iko hapa. Shida iko hapa.
Itatue basi.
Huyu kwa Yesu ndio kuna shida. Wengine wanasema huyo Yesu ndio dini. Si ni kweli?
Ndiyo inasema mimi ndimi njia.
14:6 Yohane inasemaje? Soma andiko mwalimu.
Inasema, wacha nifike mwalimu.
Inasemaje?
10
14:6 Yohane inasemaje?
inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ila na dini ni Kiarabu. Katika Kiswahili tunasemaje?
Ndiyo dini, ndiyo
Njia, si kweli? Katika Kiarabu dini, katika Kiswahili maana yake.
njia.
Sasa mtu anaposoma hichi kipengele anakuambia unaona Yesu mwenyewe ndio dini. Inaingia akilini kweli?
Haingii mwalimu.
Sasa tumuulize Yesu kwanza, hii njia ambayo Yesu anazungumza tutakuja kuangalia ni njia gani, kwa sababu yeye sio njia tukanyage yeye tukipita tukienda kwa Mungu. Kuna njia ambayo alituonyesha ili tufike kwa Mungu, na manabii wote walikuwa ni njia ya kutupeleka sisi kwa Mungu. Iwapo tutafuata yale waliofundisha, basi hatutakosa kufika kwa Mwenyezi Mungu. Si ni kweli mwalimu?
Ndiyo inasema 12:14 inasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli,
Marko 14:12 12:14 inasemaje? Hata walipofika walimwambia nini? Mwalimu. Kuna watu walikuja kwa Yesu wakamwambia, wewe Yesu, tunajua wewe ni mwalimu na tena wewe u mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu,
huangalii kuna nani katika vyeo, haujali vyeo vya watu.
kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli, katika kweli waifundisha njia ya Mungu,
Maliza andiko. Katika kweli, katika kweli. Kumbe Yesu alikuwa anafundisha njia ya nani?
ya Mungu,
Yesu alikuwa anafundisha dini ya nani?
ya Mungu.
Chukua Biblia Mkatoliki, nisaidie Timotheo wa kwanza 4:1.
Inasema kitabu cha
Imprimato. Timotheo wa kwanza 4:1
4:1 Timotheo wa kwanza inasema, basi Roho anena wazi wazi
inasemaje? Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
nyakati za mwisho watu wengi watajitenga na imani.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Kweli leo hii watu wamejitenga na mambo ya imani, wanawasikiliza sana wale watu ambao wanawadanganya. Yaani mtu anakudanganya mchana ukiona, lakini wewe unamchukulia huyo wa kweli, unaacha maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yana uzima ndani yake. Maliza andiko,
na mafundisho ya Shetani.
Soma kommentari yake inasemaje?
Inasema katika siku za mwisho,
Katika siku za mwisho
watu wengi watamwasi Kristo
watu wengi kumbe watu wengi watamkataa Kristo
na dini yake.
Ati watamkataa Kristo na nini?
Dini yake.
Kumbe kuna Kristo na nini?
Na dini.
Kristo na nini?
Na dini.
Sasa dini ya Kristo ilikuwa nini? Si ni kweli?
Ndio.
Sababu Kristo ni mtu, sio dini. Dini ya Kristo ilikuwa inaitwaje? Si ni kweli?
Ndio.
Anisaidie Qur'ani Barwani 1:30 230 130.
2 230.
Maana ya Uislamu nini? 230
230 Al-Karim Inasema wacha nikamate mwalimu
inasemaje? 130
2130 Al-Karim Inasema mwalimu wangu, wacha nikamate 2130 inasema, nani atajitenga na mila ya Ibrahimu isipokuwa anaitia nafsi yake Katika upumbavu.
inasemaje? Inasemaje? Twende. Katika nini? Maliza.
Na kwa yakini sisi tulimteua Ibrahim, tulimteua yeye katika dunia, na katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema.
Maliza andiko.
Na Mola wake mlezi alipomwambia silimu, Silimu, nyenyekea.
Alimwambia Ibrahimu afanye nini? Kumbe alimwambia kuwa nani?
Awe Muislamu, Awe mnyenyekevu.
Kumbe awe nani? Bimaana Uislamu maana yake nini?
Unyenyekevu.
Ukisikia mtu ni Muislamu, bimaana yeye ni nani?
Unyenyekevu.
Sasa Yesu alikuwa mnyenyekevu, bimaana Muislamu, si ni kweli?
Ndio.
Nisaidie 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi Yesu,
mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole Na mnyenyekevu wa moyo.
kwa kuwa mimi Yesu na nani? Kumbe Yesu alikuwa nani?
Mnyenyekevu.
Na mnyenyekevu. Katika Kiswahili tunasema yeye ni nani?
Ni Muislamu.
Hivyo tu. Yesu alikuwa Muislamu.
Naam.
Hata wanafunzi wake 21:32 kitabu kinaitwa Mathayo inasemaje?
Inasema 21 21:32 Mathayo.
32 Mathayo Inasemaje?
Wacha nikamate Mathayo
21:32
21:32.
Inasemaje Mathayo?
Inasema mwalimu, kwa sababu Yohana alikuja
Kwa sababu Yohana mwana wa Zakaria alikuja kwenu ya nini?
kwenu kwa njia Ya haki.
Kumbe Yohana alikuja kwa njia ya nini?
Ya haki.
Na njia katika Kiswahili, katika Kiarabu maana yake nini?
Dini.
Kwa hiyo Yohana alikuja na dini ya nini?
Ya haki.
Hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Yohane gani? Si kweli? Hiyo dini ya haki inaitwaje? 3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki inaitwaje? Kumbe Yohana alikuwa dini gani?
Dini ya Uislamu.
Hata Daudi 27:11 Zaburi.
21
27:11 Zaburi.
27 11 Zaburi.
11 Zaburi inasemaje? Inasemaje?
27 11 27 Zaburi.
11 Zaburi inasemaje? 11
Zaburi inasema, ewe Bwana, nifundishe Njia yako
Daudi anaomba Mungu anasema, ewe Bwana, Ewe Bwana, nifundishe njia yako.
na uniongoze katika njia iliyonyooka.
Katika nini? Iliyofanyaje? Kumbe Daudi anamuomba Mungu amuongoze katika njia iliyofanya nini?
Iliyonyoka.
Na njia katika Kiswahili, katika Kiarabu tulipata ni nini?
Dini.
Kwa hivyo Daudi anamuomba Mungu amuongoze katika dini iliyofanyaje?
Iliyonyoka.
Hiyo dini iliyonyooka inaitwaje? Si ndio swali?
Ndiyo.
626 Qur'ani
626 inasema.
Inasemaje?
Inasema
126 inasemaje?
626 inasema, na hii dini ya Uislamu
Twende. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
iliyofanyaje? Kumbe Daudi anaomba Mungu amuongoze katika njia iliyofanyaje?
Iliyonyoka.
Na hiyo njia iliyonyooka tunapata ni nini?
Ni Uislamu.
Hakuna nabii Mkristo. Hakuna. Wote hawa walikuwa Waislamu. Haya, kama kuna mtu ana swali, pia tunapeana nafasi ya maswali. Kama kuna mtu yote ana swali lolote la kuweza kuuliza Muislamu, kwa sababu leo tumejifunza manabii wote walikuwa Waislamu. Yesu alikuwa Muislamu, wanafunzi wake walikuwa ni Waislamu. Sasa tutoe nafasi hii kwa mtu yeyote ambaye ana swali lolote au kwa mtu ambaye ana maoni tofauti na ambavyo vitabu vilivyosema, ima awe Muislamu au sio Muislamu, aulize swali lolote. Nani ambaye ana swali? Mtu yeyote ambaye ana swali, sisi tunajibu swali lolote. Mtu yeyote ambaye ana swali aulize ili na sisi tuweze kumjibu. Mtu yeyote ambaye ana swali. Mwalimu, unaelewa sana eh? Kama kuna mtu yeyote ambaye ana swali, na kama unaogopa kufika huku, kwa sababu kuna watu wanaogopa, sisi hapa tuko wawili tu, tunakuhofisha na nini? Na pia Uislamu ni dini ya amani. Waislamu ni watu ambao wanapenda amani. Kama kuna mtu yeyote ambaye ana swali, mtu yeyote ambaye ana swali akuje aulize, kwa sababu leo tunapata dini ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia kwa maandiko, na ndiyo dini ya mitume na manabii. Hiyo dini tumepata ni Uislamu. Sasa kama kuna mtu ambaye ana swali lolote ambalo anaweza kuuliza sisi Waislamu, anaweza uliza na sisi tukamjibu. Nani ambaye ana swali? Sisi tunajibu swali lolote. Mtu yote ambaye ana swali, mtu yote ambaye ana swali, ni muda ambao tunasema uulize na wewe ukaweze kujibiwa. Hebu mwalimu, hiyo spika angalisha huku kidogo. Mtu yote ambaye ana swali, mtu yote ambaye ana swali anakaribishwa kuuliza swali lolote, kwa sababu mwalimu mzuri ni yule ambaye anafundisha kisha mwisho wake anawapa wanafunzi. Hata ukienda shuleni, mwalimu hawezi akawa anafundisha tu kisha wanafunzi wanaimba shuleni, wanamwaga, wanaenda nyumbani. Lazima mwisho wa siku Atawapa jaribio ili aone hawa wanafunzi kile ambacho anafundisha wanafunzi wanakielewa, au kile ambacho anakizungumza darasani wanafunzi wanakipata ama vipi. Huyu ndio mwalimu mzuri. Sasa kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa walimu wazuri, natoa nafasi hii kwa mtu yeyote ambaye ana swali lolote. Sisi tunajibu swali lolote, bora liwe ni swali linaloshikamana au linalofungamana na imani. Yale maswali ambayo mnakuwa nayo dhidi ya Uislamu, nafikiria ndio nafasi nzuri ya mtu kuweza kuuliza swali ili na yeye akajibiwe. Kwa sababu kuna mambo ambayo yanafanyika katika imani mpaka mtu unafaa kujiuliza, hili linafanyika lakini sijapata kujua kwa nini linafanyika. Ni nafasi nzuri nikupe nafasi hiyo uweze kuuliza swali. Uweze kuuliza swali ili na sisi tuweze kukujibu. Mtu yote ambaye ako na swali, mtu yote.
Yes, mwalimu. Mzee ameuliza swali.
Naam.
Swali yake au swali lake anasema ni kitu gani ambayo inatofautisha Uislamu na Ukristo?
Asante.
Jambo la kwanza. Baadaye akasema Yesu ni Myahudi. Myahudi ambaye anatoka kwa mlango ya Isaka.
Isaka, naam.
Na Ismaili yeye ni mtoto wa Ibrahimu.
Ibrahim.
Sasa nauliza, kwa nini utofauti au nini utofauti kati ya hawa watu, na ni nini kinaweza kikafanywa ili Uislamu na Ukristo iwe kitu kimoja?
Asante,
Umeelewa swali mwalimu?
nimekupata vizuri.
Haya.
Sasa mwalimu, nafikiria ni maswali matatu yameambatana, si ni kweli?
Naam.
Kwamba tofauti iliyopo kati ya Uislamu na Ukristo, si ni kweli eh?
Naam.
Alafu kuna hawa watoto wawili wa Ibrahimu, kuna Ishaka na Ishmaeli. Ishaka ndiyo kwake kimetoka kizazi cha Kiyahudi,
Naam.
na kutoka kwa Ishmaeli wamekuja wamezaliwa Waarabu.
Naam.
Tufanyaje ili tuwe kitu kimoja?
Naam.
Si ni kweli eh? Sasa utofauti kati ya Uislamu na Ukristo ndio huu. Kwanza nisaidie kitabu kinaitwa Qur'ani 3:19. 19 inasemaje?
3:19 inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu,
Bila shaka inaitwaje? Kumbe Uislamu ni nini?
Ni dini.
Lakini neno Kristo, cha kwanza ukitafuta ndani ya Biblia hakuna hilo, hakuna neno Ukristo. Ukristo ndani ya Biblia tukitafuta hakuna, tunapata Kikristo. Na Kikristo maana yake nini? Si ni kweli mwalimu? Sasa tunapata kumbe Uislamu ni nini?
Ni dini.
Sasa Kristo maana yake nini? Si ni kweli?
Naam.
Anisaidia Wafalme wa Pili 2:10.
Wafalme
Wa Pili 2:10
Wafalme wa Pili
ni Wafalme au Samueli?
Samueli.
Samueli wa kwanza eh? 2:10 inasemaje hapo chini?
Inasema Samueli wa kwanza 2:10 Inasema mwalimu, neno hili Masihi
Inasemaje? Neno hili neno hili Masihi
kwa Kiebrania
kwa Kiebrania
maana yake Ni mtiwa mafuta
ni nini? Kwanza ni mtiwa mafuta au
au mtiwa mafuta au mwenye kuwekewa wakfu.
Kiyunani.
Soma vizuri hapo, kuna kitu umeruka mwalimu.
Inasema mwalimu, Inasema
Kuna kitu umeruka hapo. Ili awe mfalme,
ili awe mfalme, kuhani au nabii.
Au nabii.
Kwa Kiyunani Kwa Kiyunani Ni Kristo.
Ni nani? Ni nani? Kumbe Kristo maana yake ni kuhani, mfalme au nabii. Si kweli mwalimu?
Ndiyo.